Dakika 90 zimemalizika, mnaondoka na ushindi wa mabao 3-0. Unazungumzaje mchezo kwa upande wako?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu kwanza nimeamini kwamba wachezaji pia wamechezea
Sogea pembeni kidogo tu kidogo.
wachezaji wamechezea, nadhani wamechezea ile hali ya kutaka kukataa kuumia, washaona wamepata ushindi, ndio maana wameridhika. Lakini sisi mashabiki, unajua mashabiki tuko pande mbili, au sio? Sisi tulitamani sana wale Costa kwa sababu walishaelekea kibla wale. Maana walikuwa wanapigwa goli 6-7, umeona vizuri? Lakini kwa sababu baada ya Inonga kuumia, ile hali ya wachezaji nimeona kila mchezaji anaruka, ndio maana akitaka kugusa mpira mtu anaruka anaogopa kwa sababu anaogopa.
Hofu ikaingia mioni mwao.
Hofu kidogo imeingia. Lakini tumecheza vizuri, tumepata ushindi wa goli 3 na pointi 3 muhimu. Wachezaji wamerelax vizuri. Sawa, watu wengi wanalalamika kwamba tunahitaji sana wachezaji wamerelax, wamezembea, sijui kocha ana hamasa, sijui namna hicho sawa. Lakini ukweli kwamba wachezaji wameingia na hali mbaya sana baada ya kumuona Inonga kaumia. Na ndio maana wachezaji wengi walikuwa wanachezea kama vile wanacheza mpira, lakini kwa sababu tushashinda, tungekuwa tujashinda hiyo ingekuwa habari nyingine. Umeelewa vizuri? Lakini ukweli na leo kocha kidogo kajitahidi, sababu nzuri, kafanya vizuri. Kuweka watu wake, lakini kajitahidi leo vizuri.
Neno lako moja kwa Jean Baleke.
Jimbaleke ni jini tu, yule ni jini tu peke yake, jini tu. Ila tu namshauri tu, siingilii kocha. Siingilii kocha. Nasema tu Phili asimhukumu kwa kosa la Zambia mara moja tu. Kwa sababu kama ingekuwa Baleke alivyokosa magoli kipindi kile, Phili ndo kakosa yale aliyokosa kule, angemtoa kabisa. Asimhukumu kwa kosa moja, ampe nafasi kwa sababu Phili anajua sana ligi vizuri tu. Wala simuweke sijui kama una namna gani vipi, ampe nafasi Phili. Tunaomba Phili ampe nafasi kwa sababu Phili tunamjua vizuri sana kuliko yeye anavyofikiria.
Kabisa.
Huyu jamaa maoni yake mimi nimemsikiliza, na mimi kama shabiki wa Simba kwa leo siwezi kumlaumu kocha kwa sababu Coastal ameingia kwa nidhamu. Walicheza kipindi cha kwanza, walijaribu kushambulia tukapata nafasi Simba tukashinda. Kipindi cha pili baada ya Coastal mchezaji wa umoja kupungua, tumewaona walivyokuwa wanacheza kwa nidhamu. Wamecheza sana nyuma kuliko kushambulia. Lengo ni kuzuia magoli. Kwa hiyo walishaona kabisa tuko pungufu, na hapa ilipofikia tukisema tucheze mpira tutafungwa nyingi. Lazima tu defense, tushambulie kwa nidhamu ili turudi nyuma tukabe. Na hata ukiangalia kwa upande wa pili sisi tumetengeneza nafasi, lakini tukijikuta tukija kati tunakuta wale mabwana wamejaa sana kati.
Kwa wewe, kwa kumshauri mwalimu Robertinho, watu wengi wanaonekana leo mmependezwa na sabu zake. Unaonaje kikosi kilichoanza leo kikawa ndio kikosi cha siku zote, yani first 11 ya timu?
100%. Yaani mimi binafsi kwamba namuona kabisa Fabrice Ngoma.
Unamuona kabisa.
Namuona Fabrice Ngoma. Namuona Mzamiru leo jinsi anavyocheza, yani kwamba yuko huru. Nawaona wakina nani huyu bwana huyu?
Tatu zimeingia kambani.
Namuona Miquissone ya kama ulikuwepo, namuona Miquissone anazunguka, namuona Chama yuko huru. Kwa hiyo binafsi kocha mimi natamani aanze na kikosi hichi hata mechi zinazokuja mbeleni, basi Mungu atatusaidia juu ya hili.
Shukrani sana mjomba.
Asante.